Je, ni sahihi wanandoa kuwekeana password katika simu? Kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukisikia tena na tena celebrities au watu maarufu katika vyombo mbalimbali vya habari wanasema kwamba wewe ni mume wangu au mke wangu, simu yangu ni ya kwangu, ya kwako ni ya kwangu, usiguse simu yangu kabisa, hupaswi kugusa simu yangu kabisa. Na wako watu wengine hata ndani ya kanisa wanazungumza maneno yanayofanana hayo. Je, ni sahihi sasa kumwekea mume wako password, au hata kama kuna password mume wako kuto kujua password hiyo, password za accounts na kadhalika? Jibu ni hapana. Kama inafikia kanisa la Mungu, inafika hatua wanasema wanawekeana password katika simu zao, hii inamaanisha ndoa hiyo ina uwalakini, ni ndoa ina elements fulani za kipagani. Na kama mume unamwekea mke wako password, ni ishara ya dhahiri kwamba wewe una elements za uzinzi ndani mwako. Biblia inasema tunapooa tunafanyika kuwa mwili mmoja. Maana yake kama simu ni ya kwangu na mke wangu vile vile ni ya kwake. Kama simu ni ya mume basi na mke ni ya kwake. Kama ni ya mke, ya mume ni ya kwake. Chochote kilicho changu ni cha mke wangu, chochote cha mke wangu ni cha kwangu. Biblia inasema nini? Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo, aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Ndoa inafanya mwili kuwa mmoja, na mwanamke anakuwa ni mwanaume anakuwa ni kichwa, mwanamke anakuwa ni mwili, ni kitu kimoja. Kwa hiyo cha kwangu ni cha mke wangu, cha mke wangu ni cha kwangu. Mimi ninayezungumza hapa, hakuna password yoyote ambayo mke wangu hawezi kujua, kwenye namba zote, kwenye akaunti zote, hakuna yeyote ambaye mke wangu ambaye hajui. Kila kitu cha kwangu anakijua, safari zangu anazijua, kila kitu anakijua. Weka password ni ishara kwamba ndani una uchafu. Na wako maaskofu, wako mitume, wako manabii, wake zao hawajui password zao. Ni ishara ya wazi wewe ni mzinzi. Ndio maana unang'ang'ania, unaficha uchafu ndani mwako. Juzi juzi mtu mmoja aliniambia, askofu mmoja mkubwa alikuwa ni marehemu, na sasa hivi ni marehemu, ananiambia askofu huyo alikuwa anamuonesha huyo mshirika picha. Mshirika akawa anamuuliza kwamba wewe kweli simu yako unaweza kumuonyesha mke wako? Unaweza kumpa password? Akasema, nimwekee password ili nimpe magonjwa ya moyo, nimpe pressure. Kama mwanzoni ulikuwa unamuonesha, sasa muoneshe, maanake una tatizo, wewe una element chafu, ndio maana uchafu huo